Kenya. Mimi ni kiongozi na niko huru kutoa maoni yangu vile naona mtu nafanya kazi yeyote. Waziri fulani niseme mimi nikiangalia hii kazi yake haifai, haitoshi, na kikatiba nimekubaliwa kwa sababu mimi ni Mkenya na niko na hizo rights ya kuwa na opinion of the performance of any public officer, and I can give an opinion of what I think.
Yes.
It doesn't have to be accepted, it doesn't have to be right, but I have an opinion.
Yeah.
Na mimi ni mtu pia experienced, nimekuwa kwa serikali for a long time, so niko na ujuzi ya kuangalia vile mtu anatekeleza kazi yake na kutoa maoni yake.
Yeah. Uh-huh. So uhusiano yako sasa umeshakubaliana na
Mimi sina shida, there was nothing personal.
Yeah.
Nilitoa maoni vile mimi naona wakati huo.
Akarekebisha mali inahitajika, maisha yakaendelea.
Yeah, na naona si mbaya sana, naona si mbaya sana.
Yeah. Sawa.
Naibu Rais, wakati mlikuwa mnaomba kura na President William Ruto, mlitembea nchi nzima, mkatembea mpaka Kericho, mkatembea mpaka Bomet na kila mahali, na ahadi ambayo uliwaahidi ni kwamba bei ya majani chai itahakikishwa kwamba itakuwa sawa kila mahali Kenya. Ukiongea sasa hivi, wakulima wa huko Rift Valley wanasema kuna tofauti kwa bei ya majani chai kule upande wa East na West si sawa. Huenda shida ni nini? Sababu
Ukweli ni kwamba rais alinipatia jukumu la kuleta mabadiliko katika sekta ya majani chai na kahawa na maziwa.
yes. Yes.
Na ukikumbuka nilifanya kongamano pale Kericho, Kericho Tea Conference ya siku 3, tukiangazia yale tutafanya ndio tuweze kufanya marekebisho.
Yes.
Na shida moja tumetatua ilikuwa ya kwamba ile tea bill, ile Tea Act ya Senator Cheruiyot ilikuwa imekwama pale kotini kwa sababu kuna watu walikuwa wameenda wamepinga utekelezaji yake. Mimi nimeweza kufanya juhudi kubwa sana na kuwaita wale wote ambaye walikuwa wameenda kotini na kukubaliana hao waondoe hiyo makesi, na wameondoa, na kwa hivyo kutakuwa na marekebisho. Tuko na quality ya chai pale Mombasa auction. Na quality ya chai inakuwa determined na mambo mawili, mchanga na vile inachunwa. Quality ya chai ya pale Bonde la Ufa kwa wakati huu iko chini kiasi fulani, na ndio majani chai ya kutoka area hiyo ilikuwa imekwama Mombasa. Nilienda kufungua.
Kuna issue tena ya makatel hapo. Hadi sasa hivi mshakamilisha?
Wacha nikumalizie. Pale Mombasa kulikuwa kumewekwa reserve price ya majani chai kwa auction, lakini ile bei iliwekwa, ile majani ilitoka Western Region, quality yake ikakosa kufikia ile bei ambaye ilikuwa imewekwa.
Yes. Osha.
Sasa tumeenda pale tumetoa hiyo reserve price, hiyo majani chai imeanza kusonga. Suluhisho la kudumu, one, iko hawking mingi sana inafanyika pale katika Western Region
Ni miaka 2 sasa
ambayo inaharibu quality ya chai. Kuna watu wanaenda wanachukua majani chai katika kila shamba, wanakuja wanalete factory ambayo inakuja ina downgrade ile quality ya chai. Na hiyo tumeagiza maafisa wetu wa utawala wanasaidiana na polisi na zile KTDA factories kuhakikisha ya kwamba mambo ya hawking imeangaliwa. Number 2, tunaendelea kuhimiza mafactory zote, sio Western Region hata Eastern. Tukubaliane ya kwamba ni wakati ya kutoka ile mtambo wa CTC tuende ile inaitwa Orthodox Tea. Orthodox Tea bei yake iko $1 juu zaidi ya ile majani chai ya kawaida. Na ndio sisi tumependekeza katika serikali kuu, katika serikali za ugatuzi na KTDA factory, tukishikana tuchangie, tujaribu kupindua hiyo mitambo ya kuprocess chai tuweke ya Orthodox Tea, kwa sababu soko yake iko kila pahali, iko Iran, iko Pakistan, na bei yake iko hali ya juu kiasi fulani. Kwa hivyo juzi hii maneno ya kotini sasa tumesuluhisha. Ndio sasa mazao ya the Tea Act ile ya Senator Cheruiyot itaanza kuonekana, kwa sababu sasa koti ilikuwa imesimamisha utekelezaji ya vipengele kadhaa ya the Tea Act. Kwa hivyo sasa tuna matarajio ya kwamba matunda ya hizi sheria ambazo zililetwa na Senator Cheruiyot itaanza kufanya kazi.
Tukiwa hapo naibu rais, bado na kuja kwa swali la Edwin ambalo alikuwa amekuuliza uhusiano wako kati yako na upande ule wa Rift Valley. Kuna madai ambayo inaendelea mtandaoni kwamba Umetoa wafanyikazi kutoka ofisi yako kutoka upande wa Rift Valley. Je, huo ni ukweli?
Unajua.